Tafadhal mashkuran maajura.
Mimi sitosimama inshallah.
Jawa mzee hivyo lakini
Sawa kama sio sawa ya uzee. Yani AQ with youth tuingie kila mahali sisi. Tumefahamiana, hata mkienda disco tutakuwa tuko nje, si mkitoka sisi tutawashika. Tutawasubiri. Hakuna kuachana hapa, yani tuko pamoja tu. Sisi ni nyinyi na nyinyi ni sisi.
For a long time. So from me, I would like to thank you, and may Allah inshallah put it in your mizan of hasanat ya Rabb. Thank you.
mumeelewa ama mwataka tutafsiri? Maana yake Kiingereza bana. Kama mtu wa kudanda aseme bana, kuna aibu bana, tutaeleza bana.
No, inaeleweka, inaeleweka. Hata mimi sio Kizungu, lakini vile amezungumza kwa ufasaha mimi pia nimeelewa. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kisha baada ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu naam, lengo ni hilo moja tu. Alafu tuende wapi? Stage yetu ya mwisho Janna, sah? Sisi hizi zote tutafanya, stage yetu ya mwisho ni wapi? Janna.
Maana jana niliwafuata wengine wakatuambia bana, nyinyi wakati wenu ulikwisha bana, tuateni kidogo bana. Sawa sawa, inshallah.
Tunataka tu hata mimi nikiogopa pia.
Hivi sasa hata uje saa 6 za usiku hata usiku wa manane ukija kuko shwari, wala hutosikia kesi kama hizo. Shazipigia mahesabu kabla sijafika, sio? Sawa sawa sawa, inshallah. Jazakumullahu khair. Sawa.
Shukran. Ni yani amefurahi, yani leo tu mukale vizuri at least. Tumefahamiana.
Sio muvute vizuri, mukale vizuri.
Sasa
Sawa, shukran, shukran.
Sasa na nina hakika wengi hapa waweza kufanya. Jamaa, hamwezi kuuza mboga nyinyi? Majuisi, samaki, inshallah. Biidhnillah taala kuongezeka.
Takbir. Takbir. Lakini nitakaiweke wazi hizi sio kwamba tumegawanyiwa kila mtu elfu elfu, la. Hizi tutaangalia ile miradi ambayo tutakuwa tuna nini. Tumeelewana jamani eh? Sawa. Nasema hizi msione kwamba zitakuwa kila mtu basi aletenga tenga, mwaita tenga sio? La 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 la. Hizi ni za miradi, hapa ndo mtaangalia wenyewe, lakini hii ni ya group. Sawa sawa eh? Okay, sawa sawa sawa. Itakuwa ndugu yetu Adel hakupata fursa ile ya kurudisha shukurani. Sawa, kwa hivyo naomba tumpatie yeye arudishe shukurani, maanake naye pia ni nafikiri katika zile grupu za wanasiasa zazungumza sasa mpaka asri. Kwa hivyo dakika 2 tu inshallah arudishe shukurani, si kuzungumza na shukurani.
Haina shida.
Naam.
Asalamu alaykum. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili, ningependa kushukuru waliokuja leo wageni wetu AQ, Help Your Teen. Tatu, ningependa kushukuru Msikiti Musa kwa juhudi waliofanya yote. Nafikiri kama mnavyoona siku zote vijana, Msikiti Musa haijawaacha nyuma kabisa. Kokote kitokea kitu, Masjid Musa iko na nyinyi. Na always kwa nikisema mimi ningependa msikiti active, kwa sababu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si msikiti wa kuswalia peke yake. Kila kitu kwa kifanywa pale. Na sitaki kusema usizungumze mambo politics leo, kila kitu. Kwa hivyo nikamwambia zamani, ipokumbuka kwamba nyinyi mkiona shida yote njooni msikitini, njooni kwa mashehe wenu hao watajaribu kuwasaidia inshallah. Na mimi shukrani natoa sana kwenu nyinyi, na ningependa pia zaidi kuomba ndugu zangu Waislamu, Wakristo wote ambao wako Mombasa, sote ni moja na dunia nzima, nashukuru kwa contribution zenu zote. Please msiwawache hawa peke yao, tuomba muje. Na ya mwisho nataka kutoa shukrani kwa kila mtu aliyebadilika, na mshukuru Mwenyezi Mungu pia kuwafanyia hiyo hidayah, maana hidayah zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mwisho kabisa nataka kusema kwamba naomba kwa County Commissioner Manani wasafishe jina la msikiti. Hilo ndio mwisho nitakusema, kwa sababu msikiti kama alivyosema Sheikh Yusuf ilikuwa na jina mbaya, msikiti Musa, Sakina, na mambo yamebadilika, lakini hamujajitokezea bado kuisafisha ile jina. Mulichafua. Sasa tuomba kutoka kwenu mulisafishe, ili misaada zikija kwa vijana watu wasiwe na jina mbaya kuhusu Musa na ile surrounding area. Kwa hivyo naomba County Commissioner uje kwa sani yako Musa ama Sakina and change the name. Just clear the name up. Tuomba na shukrani kwa kila kitu. Jazakallah khair.
Takbir. Kabla ya hapo naona tungempatia nafasi mmoja wao kidogo akazungumza, Nafikiri Buki itakuwa ndiye anastahili zaidi.
Tayeb. Naam, naam. Tayeb.
Jana mimi na ndugu yangu Sheikh Adel ambaye ni msimamizi wa vijana hapa mtaani pia, tulikuwa twenda round, tukapata kibanda kimoja bana kwalia magoma yali ya juu kama vile ulivyosema, ikiwa ni diskoni tutakwenda.
Ndio.
Tukaingia pale ndani tukakuta kwamba kuna viatu, vitu vya mitumba, yani ni biashara, na zile ngoma ni kama ya kuvutia.
Kuvutia watu.
Basi yule akavunja nidhamu akaenda kaizima ile ngoma yenyewe pale. Kidogo tukazungumza, lakini tukaona kwamba alikuwa kuna wanania ya maendeleo, lakini lenyewe pia duka lilikuwa ni hafifu pia mali.
Ndio.
Nikawauliza ni vipi, wakafita fita wakasema zilikuja nyingi lakini zishakwisha, lakini nilijua mimi ni mtaji ndo kidogo kwa umewasumbua. Kwa hivyo Buki, dakika 2 si zaidi hapo, najua ni mzungumzaji sana. Elewa, kwa hivyo watu wana nini basi. Naam.
Assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Buki, na kwa niaba ya timu yetu hii ya vijana wa mtaani napenda sana kuweza kutoa pongezi kwa timu ya AQ na timu ya Help ya Team kwa kuweza kutuzuru na kuweza kutupongeza kwa ile juhudi ambazo tumekuwa tukiziendeleza inshallah. Na malengo yetu sisi sote kama vijana ni kuweza kuleta mabadiliko katika jamii na kuweza kujiempower sisi wenyewe. Sasa kama Ustadh Kia alivyoweza kutangulia kuzungumza hiyo kistoo kidogo cha kuweka hiyo viatu na nguo na nini. Sasa kile ni kiduka ambacho ni changu kile, mimi ndo nilijaribu kidogo. Nilikuwa na mradi pale lakini nikapata mtihani kidogo, lakini sasa nimepata savings kidogo, nimeamua nirudishe tena kidogo kwa sababu ya ile kuleta yale mabadiliko katika jamii ambapo sote sisi sote tunaazimia mabadiliko hayo. Sasa kwa ufupi vile alivyosema Ustadh, tumeweza kurekebisha kidogo, lakini mali ndio haijapatikana kwa sababu kila customer akija anauliza vipi, lete mali zingine, lete mali zingine. Sasa inshallah tunajua timu zimekuja hapa leo, timu ya AQ na timu ya Help ya Team itaweza kutusaidia hapo, na kwa ujumla pia sisi sote pia kila mmoja ako na vision zake hapa, kila mmoja ako na malengo, kila mmoja ako na kitu anataka kufanya. Sasa itakuwa vizuri pia tuweze kusaidika sote kwa ujumla inshallah. Yangu ni hayo tu.
Allahu Akbar. Sheikh Yusuf, usishangae na ile hairstyle. Maana jana niliwafuata wengine wakatuambia bana, nyinyi wakati wenu ulikwisha bana, tuateni kidogo bana. Sawa sawa, inshallah.
Tunataka tuangalie yale ambayo ni muhimu zaidi.
Naam. Alafu pia Sheikh Yusuf kuchangia ni kwamba hivi sasa tuwahakikishia inshallah ni watu wote wanaotusikiliza kwamba ile hofu ambayo ilikuwa iko, mtu akija Majengo pengine atashikiwa kisu nini, hivi sasa hata uje saa 6 za usiku hata usiku wa manane ukija kuko shwari, wala hutosikia kesi kama hizo.
Hata mimi nikiogopa pia.
Na vijana wako tayari kwamba kama mtu mwingine yoyote wa nje atakuja na kadhia kama hizo, basi wako tayari kuwakabili watu kama hao. Kwa hivyo tuzidi kuwaombea vijana wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru na ninafurahi kwa ndugu zangu kuja kuona mahali kama hapa na waliosimamia, inshallah jazalini kwa Allah inshallah. Lakini kwa kuna kitu kimoja nataka kuzungumza kuhusu, kuna vijana mtaani ambao hawana vitambulisho, age zao lakini ni kubwa. Pia wanasikitika sana. Wanaambia mama, pia sisi tuombee mradi wote ambao tuweza kusaidiwa ambao sasa wako katika mitaa. Sasa naomba ikiwa kutatokea mradi wowote wao wako tayari, hata kupiga deki wasema wao wako tayari. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi.